Alifikia kwenye hoteli hataki kuondoka mpaka sasa. Sasa unajua ila njaa za wazazi zina zenyewe. Namwambia mzee, show imeisha. Eti nipo siku mbili tatu hizi mwanangu. Namwambia hapana baba, special imeisha. Kwani Kisoli hawezi kufanya naye hivi karibuni? Eti anataka endelee kukaa kwenye hoteli ya watu. Na ile zile hela ulizompa Moisto zile, anatamani na yeye eti aanze kufanya show. Unajua vitu vingine mnazailisha wazazi wa wenzenu jamani. Kwa hiyo nimemsafirisha, amerudi mzee, ingawa anapiga sana simu. Ukiwa na special nyingine natumia nauli zangu, wewe niambie tu. Anajua atapata maokoto. Nilifanya special nikapata hela faida milioni 4. Hiyo milioni 4 sikutaka nikae nayo, nikampe MC Kisoli, maana mimi najijua shughuli zangu. Matumizi yangu mimi kwa Sinza kule siwezi kutoboa nayo hata mwezi. Na sasa hivi wamepunguza bei, wataniua mimi kwa kweli. Yes. Kaka unajua nawe kama wamepunguza. Muda wa kununua ni kuanzia sasa hivi saa 8, saa 7. Ukichanganya kule nyuma wana bei saa 9, saa 10 pale mwenyewe anajua hapa nikicheza nitaenda kulala mwenyewe. Kwa hiyo pale unaotea kwa bei yoyote ile. Mafundi sasa watanielewa. Nikafanya ile hela nikampa MC Kisoli. Unajua maskini nilipompa ile milioni 4 Kisoli, nilikuwa sitaki afanye shughuli. Yaani Kisoli nikiona nakula nyama najua ni hela yangu inatumika. Unajua Kisoli alipopewa ile milioni 4 akaanza kufanya shughuli ambazo zinanitisha mimi ambaye nimempa hela. Maana anaanza kufutulisha, sio Muislamu eti anafutulisha. Nikasema hii ni hela yangu kabisa inatumika hii. Unajua milioni 4 ni kubwa. Kwa nyinyi ambao mnazo mnaweza kuona ndogo. Nikashangaa Kisoli anafutulisha, anasema eti anatoa na mkono wa bahasha. Nikasema Mungu wangu. Bahasha wala afutulishe tu atakula futari na bahasha. Nikawa namuona, yani kuna muda nilikuwa naenda kumsalimia Kisoli nyumbani kwake jioni, nakuta familia imechangamka, naona kabisa milioni 4 nafanya kazi. Ni yale ambayo kuna niuma, anaendesha gari kwa kasi. Kuna muda ananiita KIPOTOSHI, itabidi tufanye biashara. Unajua tukifanya biashara, hii comedy yenyewe haiwezi kutulipa, tufanye biashara. Sasa najiuliza huu mtaji ambao nauzungumzia ni milioni 4 yangu au na yeye anao ya kwake? Kwa kweli nilikuwa naona vitu havieleweki, nikasema Kisoli kwa kweli kuna muda naona kabisa naota Kisoli anavamiwa saa 7. Nampigia simu namjulia hali. Kisoli unaendeleaje? Niko vizuri. Saa 7 KIPOTOSHI kuna nini? Nilikuwa nakujulia tu hali. Kumbe ni milioni 4 ile. Unajua ameshika Kisoli, imagine ningeshika mimi. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinanitisha zaidi, alikuwa na safari ya kwenda Nzega na familia yake. Nilikuwa na mafuta kutoka Nzega, sio laki 7 inatumika hapa ya kwangu hapa. Kwa kweli naona hela haziji, narudi kwa Venance. Venance, jamani, kutokana na muda tunaenda kufunga. Venance, naomba uje utuambie kilichokukuta hapa ili tuweze kufunga show. MC Kisoli, nakuomba na Venance. Naomba mahandsome wawili waje hapa juu. Watu wawili mahandsome.